Yes, hello, mambo vipi? Mambo ni aje? Mimi ni wako Climax Karim nikiwa nakupasha vyema katika chaneli yako pendwa inaitwa Kuchie Burudani. Kipindi ni Infotainment Show, burudani iendelee. Mambo ni yale, mambo ni haya hapa ambayo nakuletea hapa. Wacha nianze na msemo ambao aliutamka Marioo, alisema let's take it Bongo Flava to the top. Msemo huo ulikuja badala ya mlolongo au ili sekeseke la mjomba Quavo na wenyewe wanamuita sijui Malkia ni Alikiba. Yeah, walikuwa wapo, kuna mjibizano mkubwa sana, lakini sekeseke lilianzia kwamba alipoonekana Abdu Kiba yupo ndani kwa Diamond Platnumz na anaonekana kabisa Diamond akaposti katika Insta story akiandika kwamba family, brother Abdu Kiba, yani da aisee, kama wewe ni Alikiba basi ungejisikia noma sana kiasi kwamba marafiki zake tu Alikiba wanaogopa kupiga picha na Diamond, isijekuwa wewe mdogo wake. Lakini alionekana pia akikataa kamera akisema bwana, acheni usenge, acheni, acheni, yeah. Mimi siruhusiwi kusema baadhi ya maneno hapa, lakini alikuwa akionekana akitamka kabisa ni kwamba acheni bana hizo, lakini hakupenda. Lakini sokee baadaye akionekana akipari na Diamond Platnumz akiimba nyimbo ya Sumu, yeye akisherekea kabisa, anaimba na kuicheza. Kwa maana Diamond alisema bana, ni masuala ya riziki tu, kama alivyosema Marioo hapa, akasema bwana, mimi naamini kwamba nyinyi ndio tobo langu, nyinyi brother zangu na nawaheshimu, najua mioyoni mwenu kuna upendo, isipokuwa tu masuala ya riziki, na ndio maana kuna utofauti fulani, lakini bwana wacheni tuiweke hapa, hakuna nothing serious, hakuna kitu ambacho cha serious, kwa sababu kingekuwa kuna serious na ninavyomjua mjomba Quavo ingekuwa kidogo mtihani, ingawa kwamba na yeye anaacha madude kwa ushindani, lakini hakuna kitu bwana, mimi niseme niwaachie tu magoma hewani. Naenda kwa nini? Lakini da aisee, hapo mbele pia kuonekana kuna ukurasa tofauti na Zuchu naye akiandika vyake, huyu akiandika vyake, na majibizano ya hapa na pale. Yote haya bwana ni masuala ya riziki, lakini hapa kuna kitu kinaendelea, kuna kitu cha userious na mimi nitakujuza vyema, ingiwa kwamba mimi mwenyewe naweza nikatimba mwenyewe sasa kwa Diamond Platnumz na mimi kama Abdu Kiba nikaingia nikaenda ku research vitu vyangu ambavyo navijua. Endeleeni kunifuatilia, endelea kufuatilia hapa Kuchie Burudani, kipindi ni Infotainment Show, burudani iendelee. Kuchie Burudani, usisahau kusubscribe katika channel hii, itakujia vyema, na usiache kucomment na kulike na kushare ili wenzio wapate habari kamili kama wewe unavyozipata. Lakini pia tutakujuza vitu vingi sana, ingawa kwamba leo nimekujuza kwamba Diamond Platnumz ameandika kwamba amemwambia kwamba Alikiba, wewe umewekeza wapi wewe? Kwa sababu wewe nyimbo zako 20, mimi nyimbo yangu moja tu. Yani sijui kwa gharama au kwa uzuri, lakini yeye nyimbo zake 20 Alikiba kwa Diamond ni moja, na video zake yeye 20 kwa Diamond ni moja tu. I say video na audio zake, I say mimi najua hapa kuna dude linakuja. It's okay, mambo yanaendelea, lakini tutakuja kukujuza vyema. Naye Jux kuna kitu ameongea. Tutakuja kukujuza naye hapa. Usiache kufuatilia Kuchie Burudani, kipindi ni Infotainment Show. Usiache kusubscribe Kuchie Burudani, bonyeza alama ya kengele hiyo, alafu weka all, neno likujie kila kitu hapo. Hilo neno all ndo litakufanya wewe kikujie kila kitu na yakujie mazuri mengi. Endelea kunifuatilia, endelea kufuatilia pia. Asante.